Wachezaji hapa ambao wachezaji ambao mnaona hapa ni hawa, yule dogo huyu.
Naitwa Jeremia Jafet Kakinda. Yeah.
Jeremia Jafet Kakinda, hebu tuambie kuhusiana na mpira unavyouona sasa hivi ni half time na inaonekana amepigwa 3-0. Wapi mmefeli? Ni 4.
Nafikiri tunaweza tukasema tu kwamba wametuzidi kimbinu. Wametuzidi kimbinu ndio maana wametuadhibu. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa namna hii.
Unafikiri sababu ni nini?
Sababu tunaweza tukasema pia ni changamoto ya kutokuwa na mazoezi kwa muda mrefu kwa timu. Kwa hiyo unajikuta muunganiko unakuwa haupo. Na hapo ndio imesababisha sisi kuadhibiwa katika namna hiyo.
Na mnategemea pengine haya magoli yaliyopigwa 4 hizi kipindi cha pili
Tuna uwezo wa kurudisha.
mnaweza kurudisha?
Mpira ni makosa. Wanaweza wakafanya makosa na wao tukawaadhibu vile vile.
Ya, kwa majina naitwa Aman bin Juma. Mimi ni kocha mchezaji pia ni kama mshauri wa timu. Umeona, kutokana na umri wetu sisi wengine, yani ile tunacheza pia tunajaribu kuwaelekeza vijana kwa sababu sisi siku nyingi tumecheza mpira. Sisi
Timu yako inaitwaje na inakuwaje mechi ya leo umeionaje?
mechi ya leo kutokana na timu tunazocheza nazo siku zote, yani kwa leo tunaweza tukasema tuko katika game ambayo iko low sana, kwa sababu tumeshazoea kucheza na timu kali sana kubwa, ila kwa leo hii tuna timu ambayo ni kama tunafanya mazoezi, tuna refresh mind kutoka katika game ngumu ngumu. Inaitwa Nkinga FC, ndio timu yangu mimi.
Okay. Kwa hiyo mnaonekana mmewashinda kwa yaani mbinu zipi mmetumia kuwashinda hawa?
Umeona kocha na pia wachezaji, umakini wa wachezaji. Wachezaji waliokuwepo katika uwanja wanasikiliza maelekezo kutoka kwa kocha wao.
Jina langu naitwa Joseph Karoli, mfanyakazi wa NKINGA Referral Hospital. Niko hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia timu yangu ya Nkinga Hospitali ambao bado hatujaipa jina maalum, lakini nadhani baada ya muda mfupi, kwa sababu tumeanza haya mashindano, tutakwenda kuipa jina maalum. Niongelee kwa ajili ya mchezo wa leo ambao kipindi cha kwanza kimeisha. Ni kweli timu yangu imeweza kupokea kichapo cha magoli 4-0, lakini natumaini bado kipindi cha pili tunaweza kupata magoli mengi tu, na naamini wachezaji wangu kilichopungua kidogo ni mazoezi tu, lakini kwa sababu hiyo ni kwa sababu wao wanahudumia jamii, wako bize na mambo ya kuhudumia pale hospitalini. Kwa hiyo ninaamini ni wachezaji wazuri, majina yao yako makubwa kama jinsi ilivyo hospitali yetu ya Nkinga. Hivyo ninaamini matokeo yatakuwepo mazuri na hivyo tutapata ushindi mzuri kabisa baada ya mechi kuisha.
Mimi naitwa John Edward Msafiri, ni mwenyekiti wa kitongoji cha hospitali na pia nashughulika na kitengo cha michezo upande wa hospitali. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na wiki la Krismasi. Mwaka huu tulianza Jumatatu jana tarehe 13 kwa michezo. Mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa kati ya vijana wetu wa taasisi za afya pamoja na veterani kutoka Nkinga kwa maana ya kwenye jamii, na matokeo yake ilikuwa 2-1, kwa maana kwamba vijana wa taasisi walishinda goli 2 na veterani walipata goli 1. Kwa hiyo taasisi walifanikiwa kuingia fainali na tunategemea fainali hiyo itachezwa siku ya Alhamisi, na mshindi atakayepatikana leo Ambapo timu yetu ya hospitali inacheza na timu ya kijiji cha Nkinga ambao tuko kipindi cha pili sasa. Matokeo yake ni 4-1. Tunaona matokeo yetu sio mazuri sana, na nafikiri tulilegea kwenye hiki kipengele cha michezo. Kuanzia hapa nadhani ni muhimu tutajipanga kuimarisha idara ya michezo ili iwe ni zoezi la kila siku, kwa maana ya kuimarisha afya za wafanyakazi na kuwa na mwendelezo mzuri. Lakini kwa nini mwaka huu tumefanya haya mashindano? Mwaka jana hatukufanya. Baada ya kufika kwenye Krismasi ya mwaka huu tuliwaza kutengeneza ushirikishaji mpana wa jamii. Ndio maana unaona tumeanza na taasisi na jamii, tukarudi tena taasisi na jamii. Kwa hiyo lengo ilikuwa kwamba hospitali irudishe fadhila pia kwenye jamii ambayo ipo. Kwa upande wa fainali tulichokuwa tumepanga, kutakuwa na zawadi nzuri. Mshindi wa kwanza atapata kikombe, atapata medali na atapata mbuzi mkubwa wa shilingi 80,000 kwa maana wafanye sherehe yao na kumtumia. Na mshindi wa pili atapata pia medali na mbuzi wa shilingi 50,000. Hizo ndo zawadi zilizokuwa zimepangwa.
Sawa, tukiongelea kwa upande wa afya kwa swala zima la michezo, unafikiri katika mwili wa binadamu inaimarisha nini? Yaani kuna umuhimu upi wa michezo yani?
Michezo ni muhimu sana kiafya kwa maana inaimarisha mwili kwa ujumla, namna moyo unavyofanya kazi ya misuli, mtu namna anavyoweza kuendelea kujiimarisha. Kwa hiyo ni zoezi muhimu, na ndio baada ya kuligundua nadhani tumefikiri ni muhimu sana kuimarisha hiki kitengo cha michezo upande wa hospitali ili, na tuliongea na mkurugenzi pia wa hospitali, tulidhani sio hospitali tu. Jana tulijadili tuimarishe kwa maana ya hospitali na kuwa na timu moja ya kijiji kubwa nzuri ambayo itafanya vizuri zaidi kwenye jamii yetu kwa ajili ya kuitangaza kijiji kama Nkinga na hospitali kwa ujumla kama mshiriki mwenza kwenye hilo jambo.
Sawa.
Yeah.
Mechi ndio inaelekea kuisha na tayari mmeingiza goli la kwanza, wao wakiwa na goli 4. Unafikiri nyie kama hospitali mtasawazisha ama matarajio yakoje kwa hizo dakika zilizobakia?
Uwezekano ni mdogo kwa namna ilivyo ni mdogo. Nadhani ni kujipanga upya tu kwa ajili ya wakati mwingine. Yeah.
Wito wako sasa kwa jamii, lakini pia kwa anayekutazama saa hizi hapa ambaye pia labda anahusika na swala zima la afya au anamiliki wa hospitali na vitu kama hivyo, swala zima la michezo.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni vizuri jamii ikajifunza kufanya mazoezi nyakati kwa nyakati ili inapunguza asilimia kubwa sana ya magonjwa ambayo sio ya lazima na kuondoa unene unaopitiliza, mambo ya shinikizo la damu, kisukari.
Kwanza nianze kumshukuru Mungu. Amos, naitwa Amos Jafeti, team captain Nkinga Referral Hospital. Nimshukuru Mungu tena kwa sababu ametusaidia tumetoka salama japo hatujafanikiwa kuwa washindi.
Unafikiri mmefeli wapi kama captain?
Ni kwanza kabisa ni mazoezi ya timu yangu na pia tumezidiwa mbinu ya sana sana ni mazoezi. Ni hicho tu.
Tunaona hospitali ina uwanja, ina nini, pengine ni tofauti nini?
Nahisi ni majukumu. Wafanyakazi wengi tuna majukumu na tunajitahidi kufanya mazoezi, lakini hatufanyi kwa ustadi zaidi kama wenzetu wanavyofanya. Wenzetu wanaamka asubuhi na jioni tena wanakuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo wametuzidi hicho.